Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Mwashamu Baba Askofu Agatino Kizolomo, askofu wa jimbo hili la Mahenge. Mwashamu Baba Salutaris Libena, askofu wa jimbo Katoliki la Ifakara. Wapendwa mapadre walezi, wapendwa masista, wazazi, walimu, kwa namna ya pekee wanafunzi, tumsifu Yesu Kristo. Kwa heshima kubwa na moyo wa shukrani, tunapenda kuwakaribisha nyote katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, ambapo kwa kujua kwamba seminari ni kituo kinachoandaa wahudumu wa kanisa, makuhani wa baadaye, basi katika mfumo huo wa malezi shirikishi tunapata siku hii pekee ambapo wale wanaowatoa kama mbegu hawa wahudumu wa kesho wanakutana na kanisa katika hierarkia yake kukaa kuongea juu ya hiyo safari ambayo hao wanaolelewa wanaiendea katika ulimwengu huu wenye changamoto nyingi. Ninawakaribisha sana katika siku hii, tukae pamoja, tukutane, tuwasikilize hawa wazee tunaowakabidhi hawa vijana, tuwasikilize hawa wazazi, tuwasikilize hawa vijana wenyewe ambao wanajitoa na wanajiandaa kwa wito huo mtakatifu, tuweze kutafakari kwa pamoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuanze siku hiyo kwa kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana tunaanza kwa misa takatifu. Baba Mhashamu, karibu sana utuongoze katika sehemu hii ya kwanza tunapojikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa tukio hili kubwa na la pekee kwa kanisa letu. Karibu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Neno la Bwana.
Nasikia sauti ya Bwana inaniita, nasikia sauti ya Bwana inaniita, nichague mimi, nitakase uovu wangu Bwana, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako. Nichague mimi, nitakase uovu wako Bwana, nichague mimi, niwe wako, niwachunge kondoo wako.
Ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuufikia ufufuo wa wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Neno la Bwana.
Wapendwa katika Kristo, Mhashamu Baba Askofu Agapiti Ndorobo, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa wazazi, waheshimiwa watawa, wapendwa na waheshimiwa sana vijana wetu, tumsifu Yesu Kristo. Vijana sijasikia. Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kupata tena nafasi ya kuja tena mahali hapa ambapo ninapafahamu, ambapo na mimi nililelewa, ambapo pamenijenga ili leo niweze kusimama na kusema pamoja nanyi. Nakumbuka ilikuwa mwaka 1979, msistuke, nilipokuja kwa mara ya kwanza mwaka huu mahali hapa nikiwa form 1 bila shaka, na nilikalia benchi haya hapa. Baada ya miaka yangu minne hapa kaenda sehemu nyingine. Nilipomaliza kozi na kupadilishwa mwaka 91 mwezi wa 8, nilipangiwa tena mahali hapa kuja tena. Wakati huu sasa sio upande wenu kutizama huko, ila upande wangu kutizama kwenu. Wakati huo naomba nimtaje Baba James, alikuwa mahali fulani hapa katikati. Na mwaka uliofuata wa 1992 Baba Rector aliingia na yeye akawa mahali fulani hapa mbele mbele. Yote ni baraka ya Mungu. Hatusemi kuwadhalilisha, ila kumshukuru Mungu na mazao yake. Baadaye Mhashamu Baba Askofu Ndorobo akanitoa mahali hapa akanipeleka Sofi Preparatory Seminary. Kule nikakutana na Padre Seusi. Baadaye baba akanipendelea akanipeleka kusoma shule. Niliporudi akanirudisha tena Kasita Seminari kwa mara ya tatu mwaka 2002. Kwa hiyo mimi hapa Kasita ni nyumbani, nimelelewa na nimelea na naendelea kulea. Namshukuru Mungu sana nafasi ya leo kurudi tena na kukaa katika mkao huu kama tulivyokaribishwa na Baba Gombera kwamba kanisa liko hapa, askofu wa jimbo liko hapa, na alipo askofu kanisa liko pale, kanisa zima liko hapa, askofu, mapadre, watawa na waamini na waseminaristi, kanisa liko hapa leo. Ni nafasi adimu na tunamshukuru Mungu sana kupata nafasi hiyo. Nipende kuwashukuru sana na kusema asante sana walezi kwa kuja. Najua wengine watakuja baadaye, lakini ambao mmejitahidi na kuwahi misa, asanteni sana. Nafikiri katika mkao huo ni nafasi nzuri pia kujikumbusha tena seminari, maana seminari, nia na lengo la seminari. Kwa nini tuko hapa? Tuko seminarini. Seminari ni nini? Seminari ni nini? Ni kituo cha malezi ya upadre. Basi, hakuna maelezo mengine. Katika seminari, katika maana yetu hii hapa, najua kuna wengine wanachukua neno seminari kama kituo maalum. Sawa. Sisi kwetu katika kanisa, seminari ni kituo maalum cha kutoa malezi ya upadre. Basi. Ukiwa preparatory wewe ni padre katika kutengenezwa. Ukiwa hapa ni padre katika kutengenezwa. Ukiwa philosophy.
Au Kibosho au Peramiho ni padre katika kutengenezwa. Ukiwa Kipalapala au Segerea ni padre katika kutengenezwa, kwa sababu lengo la kuwa seminarini sio jingine, ni wewe uwe padre. Ndiyo maana kuna utaratibu maalum wa kufika mahali hapa. Cha kwanza ni mwito wa Mungu. Ni Mungu mwenyewe aliyemchagua. Njoo, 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 njoo hapa. Na kuna utaratibu wake. Anakuongoza wewe, anakuongoza na wale ambao wanahusika na wewe, wazazi wako, paroko wako. Ndiyo maana kuna utaratibu maalum. Tunaposema miito, tukumbuke inatokana na neno kuita, tendo la kuita. Na tendo la kuita kuna pande mbili. Kuna pande la muitaji na pande la yule anayeitwa. Kwa kawaida sio mtoto sema, "Baba njoo." Nenda, ndivyo mnaofanya. Eti vijana wangu, ndivyo mnaofanya. Unaona, ni baba anayemwita yule, ni mkubwa anayemwita mdogo. Na anapokuita kwa jina lako, okay, unategemea kufanya nini cha kwanza? Kwa sauti, tunategemea kufanya nini? La pili, kuacha yote unafanya na kwenda kusikiliza. La tatu, kupokea maagizo yale unayopewa. La nne, kurudisha majibu. Ndiyo utaratibu wa hapa. Na katika mfumo wetu, mfumo wa seminari, ni Mungu mwenyewe anaita kwa upendeleo wake. Hatujui sifa na uchumi. Yeye kwa upendeleo, kwa hiari yake ni Mungu anamwita huyu, huyu, yule. Lakini wote sifa yetu tumesema, na mimi Bwana, mimi hapa. Na tumeitikia. Tumeitikia kwa kuja pale ambapo ametuongoza twende. Tumepita misaada yote. Jumuiya ndogo ndogo inajua, mimi nimeitwa na Mungu, naomba mniruhusu niende. Inakupitisha. Paroko ameshaambiwa namuita mimi. Anajua na yeye, huyu ni mtoto wangu, anakupeleka. Na atakapokwenda seminari kubwa, baada ya paroko, askofu mwenyewe anajua, huyu ameitwa na Mungu, mkurugenzi wa mito wapeleke. Utaratibu maalum. Kwa sababu gani? Lengo maalum lile ambalo ni la kimungu liko hapa. Na yote katika yote tunaitikia, tunatakiwa kusikiliza kile tunachoitiwa. Tunawaita muwe wa kifupi, wanatayarisha kwa mapadre ili wafanye nini? Kazi ya padre ni kufanya nini? Padre kazi yake ni kumpeleka Mungu kwa watu na kuwaleta watu kwa Mungu. Ni kiungo kati ya Mungu na watu, kumleta Mungu akae kati ya watu wake na kuwapeleka watu wake kwa Mungu wao, wamjue Mungu wao. Hiyo ndiyo maana na ni mpango wa Mungu. Na mpango huu Mungu wa kuanza mapema ni baada, ni tangu mwanzo. Haya, ndugu vijana wangu, naona mmekaa kimya, wengine wanakula kucha. Kwa nini Mungu ametuumba? Haya, kwa hakika zaidi, kwa hakika zaidi. Kwa nini Mungu ametuumba? Mungu, ngoja niwarudishe kwenye madarasa ya kipaimara. Mungu ametuumba ili wote sema Mungu. Are you convinced? Na hakika nayo. Baba hana hakika. Haya, upande ule. Kwa nini tunakula? Nyinyi mnakula? Eti vijana, kwa nini mnakula? Kwa nini mnapata fudu kule? Eti kwa nini? Kwa nini mnakula eti? Unaona, hawajui. Tunakula ili Tupate nguvu ya kumtumikia Bwana basi, sio vitu vingine. Unaona, tumeumbwa ili tumjue, tumpende, tumtumikie. Na kusudi tuweze kutumikia, tunakula ili tupate nguvu ya kumtumikia tena. Mpango wa Mungu. Kwa hiyo usimnyime mwenzako chakula, ni kosa baya, kwa sababu hatakuwa na nguvu ya kumtumikia, na wewe utapata kosa, utapata dhambi mbele ya Mungu. Kwa hiyo mpango wa Mungu alitaka akae na sisi milele, tumjue, tumpende, tumtumikie, akae na sisi. Mpango huo ulipovunjika, ulipoharibika kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya hila ya shetani, Mungu mwema na mpole na mkarimu hakutaka kuangamiza tu basi, hapana, hana hasira za mtindo ule. Alitoa tena uwezekano wa kurudisha tena uhusiano ule. Ameendelea kuwaita watu wake wamrudie, lakini mwanadamu amepata sasa kiburi cha kugeukia mbali. Lakini Mungu huruma zake daima ni kubwa kuliko kiburi cha mwanadamu. Ameendelea kuleta neema na juu ya neema. Wale wanaosikiliza tayari wanapata wokovu. Mnajua kwamba hapa Mahenge kuna Radio Ulanga, eh? Mnajua kwamba saizi inatangaza hata ITV, hata TV, kila mahali. Kwa nini hatuisikii? Hatujatune. Ukitune kwenye masafa yake utaisikia Radio Ulanga, kwa masafa yake utasikia TBC, kila chombo cha hivyo hivyo. Neema za Mungu daima zipo. Ukitune, ukijua namna ya kutune na kupata masafa ya lugha ya Mungu, utasikia na utapata. Ndicho mnachofundishwa ninyi. Mkijua hicho na mwafundishe wengine wajue namna ya kutune kusudi wasikie habari za Mungu, wazielewe na ziwasaidie. Ni mpango wa Mungu. Na katika mpango huu Mungu aliwahusisha watu mbalimbali kumuokoa mwanadamu mpaka mwanadamu wa mwisho. Hataki mtu yeyote apotee. Itoshe tu kuwasema kwamba aliwaita manabii. Manabii hao walifanya nini? Waliitwa kwa lengo hilo hilo. Kila nabii aliitwa kwa kazi maalum. Nabii ni nani? Ni yule anaitwa na Mungu katika maana halisi. Anaitwa na Mungu, anayetumwa kwenda kutangaza nia za Mungu kwa watu wake, wale waliotumwa kwao. Nabii. Na manabii wote wakubwa na wadogo katika Biblia, kwa sababu nasoma na nyie Biblia, wao wote lengo lao lilikuwa moja tu, na ujumbe wao wote waliosimulia zaidi mambo matatu waliotaja. Moja, waliwataka watu wamsadiki Mungu na waishi kadiri ya nia za Mungu, wamsadiki Mungu mmoja basi. Ya pili, hii inapingana au inarudi kwenye Kutoka 20, amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu Mungu mwingine. Manabii walikuwa wanasisitiza juu ya Mungu mmoja basi. Neno la pili manabii walikuwa wanahubiri ni kutaka watu waishi maisha adilifu, maisha ya adili, kumjua, kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na jamii na jirani yako kama nafsi yako. Walitaka, na neno la tatu walisimulia kuhusu Yesu Kristo Masia na nyakati zake. Yesu Kristo na nyakati zake itakuwa nyakati za heri na neema na za baraka kuu na za wokovu. Mambo haya matatu ndiyo tumesikia somo la kwanza leo kutoka kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya 4 mpaka ya 9. Tunasikia nini? Wito wa Yeremia kusisitiza na kuthibitisha aliyosema. Ni Mungu anaita. Alipoitwa nabii huyo alikuwa kijana labda miaka 20, 20, 24, 23. Mungu anamwita. Wataalamu wanatuambia ni miaka ya 626 hivi kabla Kristo kuzaliwa. Katika umri huu Mungu anamwita nabii, anatetemeka, anaogopa. Mimi niwe nabii?
Siwezi, mimi ni mdogo. Aha, ndipo tunaposikia sasa Mungu anasema nini na watu wake aliowaita. Usiseme kwamba mimi ni mdogo, maana mimi niko pamoja nawe. Na aya 9 ile akagusa midomo ya Yeremia na kusema, tazama, nimeweka maneno yangu yote midomoni mwako. Na aya 10 ambayo hatukusikiwa hapa, sasa nimekutuma ili kung'oa na mwisho kupandikiza, kuharibu. Kung'oa nini? Vile vibaya, kuharibu vile visivyopenda Mungu, na mwisho kupanda mema yale anayotaka Mungu. Ndio kazi ya nabii. Cha kwanza, umeitwa na Mungu, lazima uitike. Umeitwa na Mungu, lazima umtegemee yeye, na yeye ndiye atakayekufanikisha katika shughuli zile. Napomtaja nabii, wewe jiweke mseminari na ujiweke jina lako. Yale yale sifa ni zile zile, kwa sababu leo hii ndiyo amekutaka wewe uwe nabii badala yake. Tumesikia katika somo la Injili, Yesu anapita huku na huku na kuwaona watu wamechoka, wako tu, kwa lugha ya Ugonde ya wako yage yage yage, yani wana mahangaiko ambayo hata wajui ni nini. Niko tu niko ovyo ovyo tu, uyaga uyaga hivi. Maana yake ni hakuna hali mbaya kama hali ya kukaa bila Mungu. Hakuna raha, hakuna amani, hakuna utulivu. Juzi juzi tulisali tarehe 28 tulisali misa ya kumkumbuka Mtakatifu Agustino. Alisemaje? Bwana, mioyo yetu ina mahangaiko, inatafuta huku, lakini haitatulia mpaka tumekuja kwako, mpaka tumekaa kwako. Na yeye mwenyewe nani Agustino katika maisha yake, katika ujana wake hakuishi vizuri sana, aliishi ovyo ovyo tu, mahangaiko mengi, nini na nini na nini na nini. Ndio maana aliweza kusema haitatulia mpaka tukujue. Ni pale tu alipomjua Mungu akaanza kutulia, na katika tafakari yake mwishoni akatoka na maneno gani? Ah, nimechelewa kukujua ewe uzuri mkamilifu. Anamwita Mungu uzuri mkamilifu, uzuri wa kale na uzuri unaokuja. Anamwambia Mungu, Mungu wewe ulishakuwa ndani ya moyo wangu, lakini mimi nilikuwa nakutafuta wewe nje, kwenye vitu, kwenye watu. Ndio maana nilikuwa ovyo ovyo ovyo, lakini nimechelewa kukujua. Naona maneno mazuri ambayo yanatusaidia sisi kujua mpango wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anapoona wale watu ambao hawajamjua, ambao wana mahangaiko, ambao wanakaa kaa tu ya sarasara, anasema mavuno ni mengi, hao wote wanatakiwa wavunwe waje kwangu. Shida ni kwamba watenda kazi ni wachache. Angalia mpango wa Mungu, kuwaleta wale watu wote mpaka wa mwisho kwake, wote waokoke. Hapendi hata kimoja alichokiumba kipotee. Nani atakayekwenda kule? Isaya akasema, mimi hapa, unitume mimi niende. Safi kijana, lakini mimi midomo yangu michafu. Amsafisha na kaa moto. Leo hii anasema ni mtume nani? Vijana wangu mnaitikiaje? Ndio maana tulivyo, roho inataka kuitikia. Mbona muitikii? Roho inataka
Kuitikia, mwili ni dhaifu, ninasonga. Bwana nipe nguvu kuitikia, siku zote mimi niwe wako.
Wito wa Mungu upo, tunasikia roho inataka, lakini lazima tumtegemee Mungu. Nje ya hapa tutatokea mahali sio kwake. Mavuno ni mengi, anataka wewe uende, anataka mimi niende, na hatutoshi, anataka wengi zaidi waende. Waende kufanya nini? Waende kufanya nini? Waende kufanya nini? Peleka neno sawa sawa, kutumikia.
Somo la pili, barua kwa Wafilipi. Sasa lile linatuhusu wewe na mimi ambao tumesikiliza habari hizo. Paulo maisha yake hayakuwa tofauti sana na Mtakatifu Agustino. Aliliudhi kanisa la Mungu. Kama kuna kitu ambacho Paulo aliapia na alitaka kifanyike ni kuhakikisha kwamba jina Yesu halitajwi tena. Alitaka nini? Ali exist yani. Ndio lengo lake, kufuta lile jina Yesu. Ndicho alichotaka Paulo, na alitumia nguvu zake zote, ujanja wake wote. Lakini siku ya siku akakutana na Yesu mwenyewe, akaangushwa na moto. Ambe Saulo, Saulo, kwa nini unaniudhi? Wewe ni nani Bwana? Mimi ndo Yesu unayeniudhi. Akajua, kumbe ukimuudhi Mkristo unamuudhi Yesu. Ukikashifu Ukristo unamuudhi Yesu. Ukifanya lolote kwa baya vibaya kwa kanisa unamuudhi Yesu. Akabaki, nifanye nini Bwana? Sawa, amka, amka, nenda. Anapelekwa, anapokea ubatizo, anapewa na sasa maneno. Toka pale yeye ni nambari moja. Kazi yake nini sasa? Kuwaleta watu kwa Yesu, kuwapeleka watu kwa Yesu na kumpeleka Yesu kwa watu wake. Barua hii ya Wafilipi, hasa sehemu hii tuliosikia leo, nzuri tamu, inatuambia nini? Inatufundisha mengi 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 mengi, namna ya kuitikia wito huu wa Bwana. Anasema ngoja nisome. Tumeanzia aya 8, lakini naanza aya 7. Aya 7 anasema, si macho yangu yataruhusu, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na yahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kama, neno sio zuri sana, mavi, ili nimpate Kristo. Elimu yangu, uzuri wangu, si nini, nguvu zangu, yote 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 inisaidie kumtafuta na kumpata Kristo tu, sio kinyume chake, sio kama alivyojaribu kufanya Paulo. Hapa tutaharibu kila kitu kile ambacho hakikupeleki kumjua Kristo, hakikupeleki kumkumbatia Kristo, kiache. Ona kama kile kitu kibaya kilichotajwa hapa. Wewe umtafute Kristo, Kristo ambaye kwa ajili amekuita kwa lengo hilo, ndilo unalotegemea. Ndugu zangu, tumeitikia wito huo na ndio maana mko hapa. Tunamshukuru Mungu sana sana sana. Ni lazima kila wakati mjikumbushe hali hiyo. Kwa nini uko hapa seminarini? Haupo hapa kwa bahati mbaya. Kwenye macho ya Mungu upo tayari. Na wale walioitwa kweli na Mungu, narudia, wale walioitwa kweli na Mungu na wale ambao wanaitikia, wanajaribu kabisa kwa nguvu zao zote kujitune kumsikia Mungu, unaona tangu uso wao, tangu hata maisha yao yana mwelekeo. Nimekuja kusoma kusudi na nitayarisho nimjue Mungu. Nimekuja kutayarisho hiyo kazi. Kuna wengine inawezekana kabisa hakuingia katika utaratibu wa kawaida, hana barua ya jumuiya ndogo ndogo, inakuwaje? Paroko wake hamjui, pengine askofu wake hamjui. Hapa ndipo tunapoanza matatizo sasa. Isoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kabisa. Mungu aliwaita Wako na shetani naye yumo humo humo anajificha ficha. Anaingia. Msemo ule wa mitaani, kwenye msafara mamba kenge wamo humo, Kuna kenge, kuna vikenge vimejiingiza, huwezi kujua vinajiingizaje na dalili zake nini? Havitulii, havitaki kufuata utaratibu kwa sababu hawajui utaratibu. Utaratibu wa seminari unatayarisha kuwa padre. Kila siku ukae altareni utolee sadaka kwa Mungu. Mimi kusali sitaki. Inawezekana kweli? Mimi kusali sitaki. Jeuri hii hapa kenge. Kakenge hapo kameingia. Mimi kwenda kuimba sitaki. Preface utaimbaje? Bwana we, utakuja kuimba Bwana we. Uharibu misa yetu baadaye. Ndio maana wote mnatakiwa kuimba. Na ndio dalili za wito wenyewe. Nimeshangaa sana wimbo mzuri ule unapoimba nasikia Bwana ameniita, unatakiwa na machozi yatoke kwa furaha. Mwingine amepikwa wimbo. Kakenge hapo. Hakana habari. Shida nyingine upande ule wa nyuma, wazee wangu nyinyi. Shida nyingine, vijana hawa wanaishi wito wa mama, wito wa baba, sio wito wake. Ukiwauliza, baba akasema niseme seminari ama sivyo atajiua. Kakenge hapo akafuati, akatatulia, kwa sababu wito wake sio hapa. Kule jioni katatoka, anaenda kwenye wito wake, sio hapa. Hapa nakuja kumfurahisha mama, kumfurahisha baba. Mtaadhibiwa nyinyi, kwa sababu shule hii ina malengo, na malengo yenyewe ameyapanga Mungu, na thawabu yake ni ile ile anayotoa. Hawa watoto wenu kama wamefuata taratibu, hawa ndio nabii Yeremia wa kesho, hawa ndio Isaya wa kesho, nabii atakayeenda kufanya kazi ya Mungu moja kwa moja kama Yesu Kristo, atakayemshika Yesu hapa altareni, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu. Kweli mwili wangu anakula? Halo? Halo? Mbona mnasinzia? Leo mtakula mwili wa nani hapa altareni? Hata jana alisali misa nani? Baba Junguru. Jana mlikula mwili wa nani? Na kunywa damu ya nani? Baba Junguru, mbona alikuwa hapa sema twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu. Unaona, sio sisi, sio mimi, sio wewe, ni chombo cha kumleta Kristo kwa watu, na lazima mkubali kutengenezwa mfae kuwa vyombo hivi, ama sivyo itakuwa kioja kidogo. Kwa hiyo wazee wangu huko, nyinyi furahini na mshangilieni Mungu na mpige magoti kila siku kwa ajili ya hawa. Mungu ametembelea nyumbani kwako, amejitafutia kwake, kama alivyoenda nyumbani kwa Yese na kujipatia Daudi, akasema nimejipatia mfalme pale. Wewe sema Mungu amekuja kwangu, amejipatia kapadri kutoka kwa nyumba yangu. Mungu asante. Sala yako kila wakati awe padre, sio awe asome aondoke, aondoke nda. Ole wako kama unaleta mtu asome aondoke, unapingana na Mungu. Ole wako, kwa sababu Mungu achezewi wala hafanyi mchezo mchezo. Na ole wenu nyinyi kama mnafanya makusudi kupingana na mpango wa Mungu, mtashindwa. Mungu sio mchezo. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema tu tunamshukuru sana Mungu leo kutuweka pamoja, pate nafasi ya kusali pamoja. Wazazi asanteni, mtuletee vijana wengi zaidi. Kumbukeni, sio askofu anayesema mavuno ni mengi. Yesu Kristo anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi wachache. Wewe unasubutu kumwambia mtoto wako toka wewe, mimi nataka mjukuu. Upingani na askofu, unapingana na Yesu mwenyewe aliyesema mavuno ni mengi, Na alijipatia mtu kwako, alafu wewe unamwekea kikwazo mbele yako. Ole wako. Kristo nasikia Bwana umeniita.
Nasikia sauti ya Bwana inaniita, nasikia sauti ya Bwana inaniita, nichague mimi, nitakase uovu wangu Bwana, nichague mimi niwe wako, niwachunge kondoo wako. Nichague mimi, nitakase uovu wangu Bwana, nichague mimi niwe wako, niwachunge kondoo wako.
Uwaite vijana wafanye kazi katika shamba lako. Bwana utuhurumie. Uwatie moyo vijana wetu, wapende kufuata mwito wako. Bwana utuhurumie. Uwasaidie waseminari watamani utumishi mtakatifu, siyo heshima na mali. Bwana utuhurumie.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na kwa manufaa ya kanisa lake takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba usikilize kwa wema sala zetu na kupokea dhabihu zetu sisi taifa lako. Utuongezee watumishi wa kuwagawia watu mafumbo yako, na watumishi hawa wadumu katika upendo wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukishukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema,
Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Fumbo la imani. E Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye Agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi, usitutie katika kishawishi, utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na roho
Mpeane amani.
na Kristo, na Kristo, na Kristo.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Bwana, sistahili kuingia kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
E Bwana, sisi tuliokula mkate wa mbinguni, tunaomba nguvu ya sakramenti ya mapendo isitawishe mbegu za miito ndiyo uliyezimwaga kwa wema wako katika shamba la kanisa lako, kusudi wengi wajichagulie wito wa kukutumikia wewe katika ndugu zao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mhashamu Baba Askofu Salutaris Luhena, askofu wa jimbo la Ifakara, Mheshimiwa Baba Rekta, Mheshimiwa Padre, wapendwa watawa, wapendwa wazazi na walezi, na kwa namna ya pekee waseminaristi wetu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Mwenyezi Mungu anatupenda na katika kutupenda anatupa nafasi ambazo hatukutegemea, lakini tunakuta tumepewa na Mwenyezi Mungu, na huo ni upendeleo wa pekee, ni baraka ya pekee. Hakuna aliyetegemea kwamba tutakutana siku moja hivi, lakini imewezekana. Na hivyo basi tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru nyinyi wazazi na kuwashukuru waseminaristi ambao mmejitolea kuja kusoma seminari, kulelewa kuwa mapadri wa kesho. Hivyo kama mlivyosikia alivyoeleza Baba Askofu wetu Salutaris, Inauma, unaniambia niende kanisani. Sema nenda nenda. Kumbuka maneno machache aliyokuwa ananiambia. Yaani kama umeondolewa matumbo unapenda kula kikoro. Lakini basi mara nyingi alinihimiza kwenda kanisani kutumikia. Mimi natoka kutoka parokiani hata kilomita 400 hazifiki au 300. Na hivyo paroko msaidizi, masista walipoona hakuna kijana wa kuchakarika pale mbele altareni, waliniita, ingawa kanzu yangu ilikuwa ndefu, nilishika hivi halafu gonga kengele. Lakini basi wito ulianza hivyo. Na mama alipoona nakuwa kuwa, alikuwa ananiambia kila mara twende kanisani na baba. Lakini kwa sababu nilikuwa mtoto wa kwanza, mara nyingi mama alichosema nilishikashika haraka, nawa haraka, kwenda kanisani haraka. Baba anaweza kuwa slow yeye. Na nilipokuwa nakwenda kanisani nilikuwa napenda kupiga goti la kushoto. Mama ananiambia hatupigi goti la kushoto, la kulia. Naangalia mama anavyofanya. Na tukishapiga goti nilikuwa nawekwa upande huu, upande huu rafiki yake. Basi na kuniambia nitulie, nisikilize, niangalie. Kwa hiyo ndugu zangu, malezi ni shirikishi, imetuletea watoto wa seminari, ni juu yetu pamoja, wazazi, akina mama, walezi mbalimbali, kujali, ndio watu tunaojali. Tunafahamu watoto wetu hao wanapokuja, wanakuja kwa mpangilio maalum, kwa taratibu hizo. Ndio maana hata mapadri hawezi wakafanya vurugu, kwa sababu ukimleta mtu ovyo ovyo, mwisho inakuwa shida. Mtu anakataa kuja kusali, mtu anatoka usiku kwenda densi. Kwa nini usikae nyumbani? Na kama ni mzazi anaomba na paroko anaomba kwa namna ya pekee wakusaidie, basi tunajua, na hata mlezi mkuu na walezi wanajua huyu mwenzetu tunamsaidia tu kumlea. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisheni katika malezi haya shirikishi, na tuone kwamba hii seminari sio ya Askofu Ndorobo tu, sio ya Askofu Salutaris Libena tu, bali ni yetu sote kwa pamoja. Ni kanisa la mahalia, na kama kanisa la mahalia, basi ni jukumu letu tuweze kulitunza, tuweze kulitunza. Nasikia rafiki yangu anaimba naye, usiogope mama, wewe unaachia tu aimbe. Kwa hiyo ni kanisa letu na ni lazima tushiriki wote kwa pamoja. Na Baba Rekta, naomba ufuatilie sana. Baba wa kiroho, naomba ufuatilie sana. Mapadri wengine mfuatilie sana, na walezi vile vile, masista mlioko hapa, muone watoto hao ni wenu na ni lazima kutambua hilo. Nikikuuliza huyu anafaa kuwa padri, uniambie kweli anafaa. Nina wasiwasi, basi hivyo hivyo, kwa sababu dakika ya mwisho inayobaki ni askofu. Nimpe upadri huyu nisimpe? Ni kazi nzito na ngumu, lakini vile vile nafahamu fika wazazi, watoto watawauliza, baba na mama, niende kuwa padri kweli? Mimi nilimuuliza baba yangu na mama yangu, wakaniambia utaweza? Nikawaambia nitajaribu. Wakasema sawa. Kwa hiyo ndio mnaona malezi ni shirikishi na tabia inaanzia tangu nyumbani. Mimi nakumbuka mama yangu, mama wa kambo, tuseme mama wa pili. Mama wa kwanza alifariki mwaka 62. Mama wa pili mwaka 65. Akaniambia, Agapiti, Pendi tu tukutane na wewe kilabuni. Kama unataka teka wima, kama unataka mnazi, niambie tu nitakuletea. Kuletea hapa nyumbani. Naalika marafiki zako. Kwa kweli wapo wanaopenda mkeka wima, rafiki zangu, waseminaristi wenzangu, hatuwezi kusema hamna, mnakuja. Sio wote, mnakuja. Mama aliponiambia namna hii, mimi nilishika sana. Kwa nini mama amekataa tusikutane na yeye kwenye klabu? Ni heshima, ni baraka kwamba nyinyi na mapadri wake wa kesho apili. Na kwa hiyo ni nafasi kubwa tunayoishika vijana. Lazima tuwe watu wa sala, watu wa kusoma, watu wa kufanya kazi. Hizo ndizo sifa za mtume, hizo ndizo sifa za padri. Ukiwa ni wa sala, utaniombea, utaombea wazazi wako. Ukiwa ni wa sala, utafanya kazi kwa ajili yako na kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya watu wako. Ukiwa ni mtu wa kusoma, utatueleza mengi. Kwa hiyo ni jukumu letu wote kwa pamoja kuona kweli huyu tunayetaka awe kiongozi wetu anafanana nasi na atatuletea kile ambacho tunakitaka. Na tunachokihitaji ni ukombozi toka katika hali mbaya ya kiroho, ya kimwili, kiuchumi, kijamii. Hatungependa kuona Mkristo ambaye ni maskini. Hatungependa kumwona baba ambaye ni maskini. Tunajitahidi kufanya kile kinachowezekana. Kwa hiyo basi siku ya leo kila mmoja wetu atafakari na aone kwamba tuko hapa KASITA Seminari, na hii ndio picha ya wana wetu na yale tunayotarajia. Tunamshukuru Baba Askofu Salutaris kwa kutuelezea waziwazi. Tunawashukuru nyinyi wazazi vile vile kwa kuja, na tunasema karibuni sana na mjisikie mko nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi kabla ya baraka ya mwisho ni neno moja tu. Nilisema mimi nilifika hapa mwaka 79 kwa mara ya kwanza, na lakini nilifuata utaratibu. Baba Paroko alikuwa hapo, alikuwa paroko msaidizi pale Ifakara nikiwa darasa la
Adhimisho la misa takatifu limekwisha.
Unajua lazima utembee na sanda yako.
Tuko seminari ya Kasita. Baada ya adhimisho la misa, wanafunzi, wazazi wanapiga picha na mababa askofu, Baba Askofu Ndorobo, mkuu wa jimbo la Mahenge. Kwa ujumla, katika adhimisho la misa tumeshuhudia mahubiri mazuri yaliyojenga kuimarisha imani vijana wetu ili kuwa mapadri wa kesho. Sasa hivi ni matukio ya picha yanaendelea. Sasa tunashukuru wote walioshiriki ibada hii. Tumsifu Yesu Kristo.